Mambo vipi kiongozi?
Bwana, poa kabisa.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Nakushukuru sana.
Nilitarajia matokeo haya, maanake Simba kama angefanikiwa kupata matokeo ya ushindi angetangaza ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo.
Ya, sisi tulikuwa tunatarajia ushindi leo kwa sababu kuanzia tarehe 27 Jumapili tulikuwa wamoja, kwa hiyo tumekaa vizuri, tumeiandaa timu yetu vizuri, tumeingia uwanjani tukijua kabisa kwamba tunapata ushindi leo.
Unaona wakati timu inawasili na nyinyi mlikuwa kama viongozi mmekuja na kosta yenu, labda ile ni kuonyesha hamasa na ushikamano mliokuwa nao katika siku ya leo.
Yaani kuanzia wiki nzima tuko na timu kambini, tunaongea na wachezaji na wametuelewa tulichokuwa tunakihitaji. Umoja wetu ndio umeleta ushindi leo.
Ndio, maanake hata Simba sasa hivi akichukua ubingwa sasa ni sawa kwa sababu hajatangazia kwenu.
Hilo siliongelei.
Maanake tunasema kwa asilimia kubwa anaweza akachukua kutokana na michezo ambayo yuko nayo.
Of course kimpira ilivyo yani. Kwa hiyo na imani anaweza akachukua ubingwa, lakini sisi tumeshamfunga. Kwa hiyo tukutane FA tena Kigoma.
Ndio, shukrani.
Okay.